Kwa hivyo kwenye kongamano hili tarajia mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Tarajia mambo makubwa. Bwana hajafanya bahati mbaya kuiandaa programu hii, ameiandaa kwa sababu kuna mambo makubwa yako mbele. Kwa hivyo kaa tayari. Naomba funika macho tuweze kuomba tunapokwenda kwenye ujumbe ambao unafuata. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunayo mambo mengi ya kusema asante. Biblia inatuagiza kwamba tuwe watu wenye shukrani. Mungu, kwa moyo wetu wote tunakushukuru sana kwa nafasi hii ya kipekee sana ambayo Mungu umeifanya kwamba kipindi hiki kabla mwaka hujaisha tuwe na ratiba kama hii ya vijana kitaifa.
Shukuru Mungu Baba mfalme wa mbingu na nchi kwa ajili ya siku ya leo tena nzuri.
Umetukusanya mbele za uwepo wako kwa ajili ya kutuandaa, kwa ajili ya kutunoa, kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kusema na maisha yetu kama maandiko yanenavyo. Wewe ndiwe Mungu wetu utufundishaye ili tupate faida, utuongozaye kwa njia itupasayo. Baba, tunaamini kwa neno lako Bwana hatutojikwaa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya watumishi wako Bwana ambao wamefunga, ambao wameomba, ambao wametoa, ambao wameandaa na wamefanikisha kongamano hili la vijana wa kitaifa. Naomba ya Baba rehema, kila mmoja aliye mwanaume, aliye mwanamke, aliye mkubwa, aliye mdogo, aliyechangia kwa namna moja au nyingine, baraka yake haitompita kwa jina la Yesu Kristo. Kama tulivyoazimia, kama tulivyotangaza kule Tanga kwamba mwezi huu wa 12 ni mwezi wa kuchanua. Baba Mtakatifu, ninaomba wale ambao wamekaa muda mrefu kwenye nyumba yako, kwenye nyua zako pasipo kuchanua, Baba Mtakatifu, kama vile ambavyo fimbo ya Haruni kwa namna ya ajabu ilichanua nyumbani mwako, nasi ni fimbo zako mahali hapa tunakwenda kuchanua maua ya mruzi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba rehema, ninapoungana na mtunga Zaburi ambaye alisema neno lako Bwana ni taa ya miguu yetu na ni mwanga wa njia zetu. Na maandiko yanasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii, akilifuata neno lako. Baba, hapa Zinga hatujaja kuangalia mikorosho, hatujaja kuangalia majani, hatujaja kushangaa majengo, tumekuja kulifuata neno lako la uzima. Naomba ya Baba rehema, neno lako Bwana linapofundishwa, linapohubiriwa, litaangazia maisha yetu, na mahali popote ambapo kumekuwa na giza, Baba rehema, giza litaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Giza la ugonjwa litaondoka, giza la kuchoka litaondoka, giza la kutokuolewa litaondoka, giza la kutokuoa litaondoka, giza la ujinga litaondoka, giza la kukosa kazi litaondoka, giza la ufukara na umaskini litaondoka, giza la unyonge na udhaifu litaondoka. Baada ya neno lako Bwana, tunakwenda kuinuka kama mashujaa na kuitetemesha nchi yetu ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Na vijana wote ambao Mungu umekusudia waokolewe waingie mbinguni kupitia huduma ya kanisa la Lipo Life hapa Tanzania, Baba, tunaomba kwa neema yako na kwa msaada wako ukatusaidie tuweze kuwa mfereji wa baraka wa kuwafanya vijana wa Tanzania, Baba, wakujue wewe na kukutumikia katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tumeshasikia ujumbe wa muhimu wa mwangalizi mkuu. Yaani Baba rehema, baada ya kubarikiwa, baada ya kuinuliwa, bado tuna njaa zaidi, bado tuna kiu zaidi, bado tunatamani zaidi. Hivyo sasa na wakati Bwana, tunafungua mawazo yetu, tunafungua mioyo yetu, tunaomba ya Bwana utufundishe tunufaike zaidi. Na ninaamini kwa neno lako tunakwenda kupata manufaa, maarifa yataingia, ufahamu utaingia, na tutakuwa watu ambao sio wa kuangamia katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu, na mimi nimesikia maombi haya kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kushukuru, na vijana wenye nguvu waseme amen. Mungu akubariki sana. Naomba uketi. Kwenye ratiba yako siku Ya Ijumaa ninachukua ujumbe ule wa pili, kumjua Mungu na imani ikuayo. Sehemu ile ya pili ambayo inazungumzia imani ikuayo, tayari mwangalizi wetu kutoka Zanzibar jana ameshasema na sisi kwa sehemu kubwa, ametufundisha umuhimu wa kukua, na ni lazima kama kijana utamani kukua roho, ukue roho, ukue imani, ukue kimaarifa. Na kwa maombi ya watu wa Mungu ninaamini hatutabaki watoto wachanga kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nitakwenda kujikita zaidi kwenye ile sehemu ya kwanza inayozungumzia kumjua Mungu. Ni muhimu sana ufahamu ya kwamba ufahamu ndio unasababisha watu wengi waweze kuwa salama. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kukosa ufahamu. Kwa kama vijana tunahitaji sana kumfahamu Mungu wetu ambaye ametuumba, Mungu wetu ambaye tunamtumikia, Mungu wetu ambaye tunamwabudu. Naomba nisome kwenye kitabu kile cha Danieli sura ile ya 11. Kitabu cha Danieli sura ile ya 11 katika mstari ule wa 32 anasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Anazungumzia hiyo sehemu ya pili, watu ambao wanamjua Mungu, watu ambao wanamfahamu Mungu wao, vijana ambao wanamfahamu Mungu wao, wazee ambao wanamfahamu Mungu wao, watoto ambao wanamfahamu Mungu wao, wamama ambao wanamfahamu Mungu wao. Anasema ya kwamba watakuwa hodari na kufanya mambo makuu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Daniel alikuwa anashaukia kwamba haijalishi jua linawaka, mvua inanyesha, kuna ukame, kuna dhiki, kuna magonjwa, kuna shetani, kuna chochote. Anasema kwa wale ambao wanamjua Mungu, mazingira hayajalishi, dalili hazijalishi, lakini wakati wote watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa. Na mimi naomba Mungu, kwa neema ya Mungu, kupitia huduma ya vijana kwenye taifa letu, kwenye kanisa letu, tukafanye mambo makubwa. Na mwambie jirani yako, wakati wa kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu wetu ni sasa hivi. Wakati wa kufanya mambo makubwa katika taifa letu, kwenye kanisa letu ni sasa hivi kwa sisi vijana. Lakini tutafanya mambo makubwa iwapo tutamfahamu, tutamjua vizuri Mungu wetu ambaye tunamwamini, ambaye ametuokoa, ambaye anatupenda, ambaye anatujali. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza utaona maombi ya mtu wa Mungu Daudi. Alikuwa anaomba kwa ajili ya kijana wake, kama vile ambavyo wachungaji tunaomba kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto, kwamba wamjue Mungu, wakuwe kiroho, wasibaki watoto wachanga. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 8 anasema, basi sasa machoni pa Israeli wote, hilo kusanyiko la Bwana, na masikioni pa Mungu wetu, angalieni na kuzitafuta amri zote za Bwana Mungu wenu, ili mpate kuimiliki nchi njema na kuwarithisha wana wenu baada yenu hata milele. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Haya yalikuwa ni maombi, ilikuwa ni shauku, ilikuwa ni hamu ya Daudi, ya mfalme, anamwombea mwanaye ambaye ameteuliwa, amechaguliwa na Mungu aweze kuchukua nafasi ya baba yake ya ufalme. Anaomba kwamba huyu mwanaye Sulemani amfahamu Mungu wa baba yake, Mungu aliyemshindia Daudi, Mungu aliyesababisha ushindi.
Mimi kama mchungaji ni maombi yangu ya kwamba vijana wetu nchi nzima mjue mchungaji Mungu wetu huyu ambaye amesababisha mpaka hivi leo tumekuwa hivi tulivyo. Bwana asifiwe sana. Na maeneo machache tu ambayo nataka niyakazie katika ujumbe huu. Eneo la kwanza ni shauku kwa ajili ya kumjua Mungu. Baada ya kuwa umeokolewa, baada ya kuwa umezaliwa mara ya pili, baada ya kuwa umekombolewa, baada ya kuwa umekuwa kiroho, ukuaji wa kiroho una mchango mkubwa katika kumjua Mungu. Lakini wewe mwenyewe binafsi lazima kuwa na shauku ndani, lazima kuwa na hamu ndani, lazima kuwa na kiu ndani ya kutaka kumjua huyu Mungu, kwamba huyu Mungu ni wa namna gani, huyu Mungu anaitwa nani, huyu Mungu uwezo wake ni wa namna gani, huyu Mungu nguvu zake ni za namna gani. Shauku yako, kiu yako, hamu yako ya kumjua Mungu ikiwemo ndani, Mungu atajidhihirisha kwako katika jina la Yesu Kristo. Hebu nikuonyeshe mtu kwenye Agano Jipya ambaye alikuwa na shauku, alikuwa na hamu, alikuwa na kiu, alikuwa na njaa, alitamani kumjua Mungu, alishaukia kumjua Mungu, na ama kwa hakika alifanya mambo makubwa kama Danieli anavyosema. Kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 3. Wafilipi sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 9. Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa 9. Anasema tena, nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa njia ya sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Ili, mstari wa 10, nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Huyu ni Mtume Paulo ambaye alikuwa ameshaokoka muda mrefu, ambaye alikuwa amefanya missionary muda mrefu, ambaye alikuwa amefanya kazi ya Mungu muda mrefu, ambaye alikuwa amefungua makanisa maeneo mengi, ambaye alikutana na Yesu akiwa anaelekea Dameski, na Yesu akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Na Sauli akamwambia, wewe ni nani Bwana? Yesu akajitambulisha kwamba mimi ndimi Yesu ambaye unaniudhi. Akamwambia, nifanye nini Bwana? Akamwambia, nenda Dameski. Najua unaelekea Dameski kwa lengo baya, kwa kusudi baya, kwa mipango mibaya, lakini nenda sasa Dameski, na ukifika Dameski utaambiwa mambo ya kupasayo kufanya. Biblia inasema Paulo mtume au Sauli wakati huo akaelekea Dameski. Alipofika Dameski hakujua nini cha kufanya, akaanza kuomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anaomba, Bwana, nimeshafika Dameski, mission yangu ya kwanza imefitika, sasa nifanye, niambie jambo la kufanya. Maandiko yananiambia Bwana akazungumza na Anania, akamwambia Anania, nenda katika nyumba moja ya mtu mmoja anaitwa Simon. Humo ndani kuna mtu anaitwa Sauli anaomba. Nenda mahali pale, mwombee, mwongoze sana toba, batize, mwambie jambo la kufanya. Maandiko yanasema Anania akamwambia Bwana, huyu Sauli ni mtu hatari. Huyu Sauli amekuja hapa Dameski kwa lengo la kuiharibu kazi ya Bwana, kuimaliza kazi ya Bwana, kuwatesa watu wa Mungu. Yesu akamwambia, nenda tu. Huyu nimeshakutana naye njiani, nimeshazungumza naye na nimeshamfanya awe chombo kiteule kwangu. Nenda kafanye kama nilivyokuambia. Maandiko yananiambia Anania akaenda kwenye ile nyumba, akamkuta Sauli kweli anaomba, akamwambia Sauli, Bwana aliyokutokea ameniambia nije nizungumze na wewe. Na Sauli akasema niko tayari. Wakazungumza mahali pale, akamwombea, akamwongoza sana toba, na Biblia anasema akambatiza, na tunaambiwa mara akaanza kuhubiri katika masinagogi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Akaanza kuhubiri katika masinagogi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Akaanza kujifunza sasa habari za Yesu, akaanza kutaka kumjua Yesu huyu sasa ni nani. Na tunaona hapa anaomba ombi lake lile lile kwamba anataka amjue zaidi Yesu, amfahamu zaidi Yesu, ajue ile nguvu na ule uweza uliomfanya Yesu astahimili msalaba, asulubiwe, afe, azikwe na afufuke toka kaburini.
Kama Paulo mtume alofanya mambo makubwa namna hii, alikuwa na shauku, alikuwa na hamu ya kutaka kumfahamu zaidi Yesu, kumfahamu zaidi Mungu wake. Na sisi kama vijana tunahitaji kuwa na aina hii ya shauku. Aina hii ya shauku inapaswa kuwa ndani yetu, kwamba nataka nikujue zaidi Bwana, nataka nikujue zaidi Mungu, nataka nifahamu mapenzi yako, nataka nifahamu mipango yako, kwa sababu ndani ya Yesu, ndani ya Mungu, baraka zote tunazozihitaji. Wasema mchungaji, natamani nipate mke mzuri mrembo, yuko ndani ya Yesu. Nasema yuko ndani ya Yesu. Wasema mchungaji, nimekuwa nikifunga na kuomba, siamini kama Mungu anaweza kunipatia kweli yule kijana ambaye ndiye ndoto hasa ya maisha yangu. Yuko ndani ya Yesu. Yuko ndani ya Yesu yule mume mzuri, yule mke mzuri yuko ndani ya Yesu. Naweza natamani nipate kazi, kazi njema, kazi bora, kazi ya maana. Nataka nikwambie, kadiri ambavyo unamfahamu Yesu, unamfahamu Mungu aliyekuumba, kazi bora yenye mshahara bora Mungu atakupatia kwa jina la Yesu Kristo. Yuko mtu mwingine kwenye Agano la Kale. Nimekuonyesha habari za Sauli kwenye Agano Jipya, jinsi ambavyo alikuwa na shauku binafsi, akasahau kuridhika, akasahau mambo ya jana, akasahau mafunuo ya jana. Kila siku anasema nimekuja Bwana upya, nataka nikujue. Nimekuja Bwana upya, nataka nikufahamu. Bwana jifunue kwangu, Bwana jidhihirishe kwangu, Bwana sema na maisha yangu, Bwana dhihirisha nguvu zako, dhihirisha uweza wako, dhihirisha matendo yako makubwa. Na siku hadi siku Mtume Paulo akawa na ufahamu, Mtume Paulo akawa na ufunuo, Mtume Paulo akafanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana, kwa sababu alimjua Mungu wake, alijua mfalme wake. Kitabu kile cha Zaburi ya 42, kitabu kile cha Zaburi ya 42, tunamwona mtu mwingine kwenye Agano la Kale ambaye alikuwa na shauku, ambaye alikuwa na hamu, ambaye alikuwa na kiu ya kumjua Mungu wake. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na wa pili anasema, kama ayala aionea shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo, ikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu. Unaona, huyu mtunga Zaburi ambaye tunaambiwa alifanya mambo makubwa katika kizazi chake. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 13:36 anasema Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, akalala pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Huyu Daudi kwenye maisha yake alikuwa na shauku, alikuwa na hamu, alikuwa na njaa ya kutaka kumuona Mungu. Anasema anajifananisha na ayala anaitamani mito ya maji, anaionea shauku mito ya maji, anatamani kunywa mito ya maji. Anasema ndivyo ambavyo nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, inamuonea shauku Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Unajua kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu mazingira fulani kwenye maisha yako, yale mazingira ili yakusogeze karibu na Mungu. Anaruhusu kauli fulani usisikie ili ziweze kuprovoke hali yako ya ndani. Daudi anasema kuna watu ambao kuna kipindi walisema, yuko wapi Mungu wako wewe? Wewe kama unasema umeokoka, mbona huna kazi? Kama unasema umeokoka, mbona umefanya mtihani? Kama unasema umeokoka, mbona sasa uolewi? Kama unasema umeokoka, mbona sasa uoe? Kama unasema umeokoka, mbona wewe ni mpangaji? Kama unasema umeokoka, wanatoa kauli fulani fulani. Daudi anasema hizo kauli zilimsogeza mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Mungu, mpaka lini nitatoa ushuhuda? Alipokuwa ameenda ametumwa na baba yake kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 17, aenda akawaangalia kaka zake kule vitani wanaendeleaje. Daudi akaenda kule vitani. Alipofika Kuna shujaa huko kwenu? Mimi Goliati mtu wa Gati. Leteni mtu mmoja ajitokeze, mwanaume huko, ajitokeze komando huko, ajitokeze mtu mmoja aje apigane na mimi. Akinipiga, akiniua, tutawatumikia. Nikimpiga, nikimuua, ndio tutatumikia. Alipokuwa anamaliza hayo maneno, Biblia inasema akawatukana, akamtukana Mungu wa Israeli, akawalaani kwa miungu yake. Sauli alikuwepo, sanduku la agano lilikuwepo, Waisraeli walikuwepo, kina Shama walikuwepo. Kwa jinsi ambavyo yule mtu alikuwa anakuja anajiamini, hakuna ruhusu mtu kuinuka. Siku ya kwanza imeisha, ya pili imeisha, ya tatu imeisha, ya nne imeisha, ya tano imeisha, wiki imekatika. Asa nimewapa deadline ya siku 40. Ikifika siku 40 hamjatoa mtu huko, mjiandae kutumikia. Nataka nikwambie siku 40 haitafika. Haitafika siku 40, Daudi atatokelezea kwa jina la Yesu. Daudi akatokelezea, akasikia ile sauti ya yule mtu ikamprovoke ndani, akaanza kusema, huyu mtu ni nani? Anaitwa nani? Ametokea wapi? Ana Mungu gani? Hata namlaani Mungu wetu. Kaka akamwambia, oh, umeshakuja kimbelembele. Yule ni Goliati, Mfilisti, mtu wa Gati, shujaa, jino lake kama ile dole gumba. Akikupiga kichwa ni lazima upoteze network. Kwa ngumi humuwezi, kwa mtama humuwezi, ni kipande cha mtu ameiva kweli kweli, miraba minne. Wakamwambia, hebu nyamaza wewe. Watu tuna nyota zetu hapa, tukimwangalia tu tunajisikia kwenda toilet, matumbo yanaunguruma. Daudi unasemaje hapa? Daudi akasema, kwani atafanyiweje mtu ambaye atapambana na yule mtu na kumuua? Wengine wakasema, oh, kuna ahadi ya kupewa mke, kuwa mke wa mfalme na heshima na fedha. Daudi akasema, kwa hiyo ofa zote hizi hamzitaki? Akaanza kuambia, ninajiandaa kwenda kumkabili Goliati. Akasogea mbele za Sauli, akamwambia, Mheshimiwa mfalme, wala usife moyo kwa ajili ya Mfilisti huyo asiyotahiriwa. Mtumishi wako niko tayari, ninakwenda kupambana na Mfilisti huyu, kabla ya siku 40 atakuwa ni marehemu. Sauli akamwambia, huwezi kijana, huyo ni shujaa, huyo anajulikana, huyo anafahamika, ndio maana hatuthubutu kufanya kitu chochote. Daudi akasema, mtumishi wako Mungu amenisaidia, nimeua dubu, nimeua simba. Bwana aliniokoa na mikono ya simba na mikono ya dubu, ataniokoa na Mfilisti huyo asiyotahiriwa. Sauli alipoona kijana ameshawishika, akaleta mavazi ya chuma, akaleta silaha za chuma, akajaribu kumvisha. Sasa, hebu nenda kahatarisha huo uhai wako. Daudi akajaribu kuvaa yale mavazi ya chuma na kutembea, akaona ni mazito, akasema haya mavazi ya chuma mheshimiwa yachukue. Huyu mtu sio kwa silaha za kimwili, huyu mtu ni kwa silaha za kiroho. Biblia anasema, akasema, ninakwenda kwa jina la Bwana majeshi, Mungu wa Israeli, ambaye ametukanwa, ambaye amedharauliwa, ambaye amepuuzwa, ambaye amekanyagwa na huyu Mfilisti, na kwenda kumuua kwa jina la Yesu. Maandiko matakatifu yananiambia akachukua hatua ya imani kumkabili Goliati. Goliati alipomuona akamdharau. Lakini kuna msemo ambao unasema mdharau mwiba mguu utatende. Alipomwona akamdharau, akamwambia Daudi, kwani mimi ni mbwa unanijia na fimbo? Leo si wewe, nitakukaba, nitakunyonga, nitakumaliza na nyama yako nitawapa ndege wa angani. Daudi akasema, Goliati, wewe hata hujitambui, wewe hata hujielewi, hauna agano na Mungu, haujatahiriwa. Miungu yako ina macho lakini haioni, ina masikio haisikii, ina miguu haitembei, haina ufahamu. Leo si na kuhakikishia, nitakuua, nitakumaliza, na nyama yako nitawapa ndege wa angani. Na Israeli. Biblia inasema akamkabili Goliati. Alipokuwa anakwenda alikuwa na mawe matano. Kwa nini alikuwa na mawe matano? Biblia inaniambia kulikuwa na Goliati watano. Goliati alikuwa na wadogo zake wanne, vipande kama yeye, wenye majongo kama yeye. Daudi akasema, hili la kwanza Goliati mkubwa, hili la pili Goliati mdogo, hili la tatu anayefuata Goliati wa tano lazima niwamalize. Goliati alipokuwa anakuja, Daudi akaweka lile kombeo lake, akaanza kuzungusha lile kombeo. Alipoachilia lile kombeo, nataka nikwambie, kwa kawaida makomando wana uwezo wa kukwepa silaha, wana uwezo wa kukwepa kisu, wana uwezo wa kukwepa risasi. Lakini nataka nikwambie, kombeo la Daudi lilienda kugonga kwenye utosi wa Goliati na alikata network pale pale. Goliati anakwenda kukata network. Nasema Goliati anayekusumbua, kombeo ninalo hapa, kombeo ninalo hapa, kombeo ninalo hapa, napoliashiria linakwenda kutua utosini mwake. Na kwenye kongamano hili kichwa cha Goliati kinakatwa. Goliati wa ulevi anakatwa, Goliati wa uzinzi anakatwa, Goliati wa wizi anakatwa, Goliati wa umaskini anakatwa, Goliati wa kutokuolewa anakatwa, Goliati wa kutokuoa anakatwa. Baada ya hapo kutakuwa na nderemo. Nasema kutakuwa na shuhuda. Utashangaa upenyo wako unatokelezea kwa jina la Yesu Kristo. Alipoashiria lile jiwe lilikwenda kumpiga Goliati akadondoka chini. Maandiko anasema Daudi akamkimbia. Alipomwangalia amepoteza fahamu. Daudi ana kisu. Akachukua upanga ule ule wa Goliati mwenyewe, haraka haraka akamkata kichwa. Nataka nikwambie, ilikuwa kama vile ndoto. Wafilisti hawakuamini kwamba shujaa wao amekatwa. Haya, Daudi akabeba kichwa akaenda kwa Sauli, Mheshimiwa Mfalme Sauli, kichwa cha adui yako hiki hapa. Biblia inaniambia watu walianza kuimba mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Ni wakati wa vijana kuinuka. Ni wakati wa sisi vijana kuinuka. Hawezi Goliati kuendelea kutamba kwenye nchi yetu. Vijana wenzetu wanavuta bangi, vijana wenzetu wanakunywa pombe, vijana wetu wanatambaa kwenye dhambi, na sisi tupo. Haiwezekani. Goliati wa Tanga lazima afe. Goliati wa Arusha lazima afe. Goliati wa Kilimanjaro lazima afe. Goliati wa kule Dodoma lazima afe. Goliati wa kule Singida lazima afe. Goliati wa Tabora lazima afe. Goliati wa Mwanza lazima afe. Goliati wa Kagera lazima afariki. Lazima tusikie shuhuda toka nchi nzima kwenye upande wa vijana kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Daudi aliposikia taarifa hizi ziliprovoke kwa ajili ya kumwendea Mungu. Bwana nataka ujidhihirishe. Bwana nataka useme na maisha yangu. Alikuwa na shauku, alikuwa na inawezekana kwenye familia yenu wewe ndio kijana ambao umeokoka. Baba hajaokoka, mama hajaokoka, dada hajaokoka, shangazi hajaokoka, mjomba hajaokoka. Inawezekana pale ofisini wewe ndio dada ambaye umeokoka, wengine wanavuta sigara, wengine wanafanya dhambi ofisini, na wewe balozi wa Mungu uko mahali pale. Nataka nikwambie, kama ofisini nafungua naanza kazi saa 1, wewe fika saa 12 mahali pale. Ukifika unaambia Bwana Mungu, maadamu niko mahali hapa, shetani lazima ufunge milango uondoke. Hata usiposema amen, mimi kule Tanga shetani anaondoka. Nilipokuwa nakwenda kaniambia Tanga hakuna wachai kadhaa, nakwenda. Wengine akamwambia mchungaji, tunasikia mume wako kipelepele ashaenda Tanga. Utamfuata sasa? Of course. Tamfuata.
Sasa na watoto wenu wazuri huko watapona, sasa watapona. Tukaenda Tanga. Tulipofika Tanga, wakati naenda kwenye vikao vya wachungaji, naona wachungaji wanasema, unajua hapa Tanga pako hivi, pako hivi. Nabeba Biblia yangu naondoka. Sipendi kukaa na watu ambao hawajui Mungu wao. Mimi nikaanza kuambia nimefika Tanga na siondoki Tanga. Tutabanana hapa hapa mpaka kieleweke, mpaka Tanga ije kwa Yesu, mpaka Wadigo waje kwa Yesu, mpaka Wasambaa waje kwa Yesu, mpaka Wagonjwa waje kwa Yesu. Makabila yote yaliyoko Tanga sharti yaje kwa Yesu, na yatakuja kwa jina la Yesu. Sasa sio Tanga tu, nchi nzima. Maada tuna connect huu moto, ni nchi nzima lazima ije kwa Yesu. Lakini itakuja kwa Yesu pale ambapo sisi kama vijana tumejitoa kwa ajili ya kutaka kumjua huyu Mungu wetu. Leo hii tunalalamika hamna kazi. Kazi zimejaa kwenye ufalme. Kazi zimejaa kwenye ufalme wa Mungu. Mimi namshukuru sana Mungu. Kama kuna kitu nakipenda ni kufanya kazi kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Na mchungaji jana alisema hapa kwamba kwenye ufalme wa Mungu hatulipo. Nataka nikwambie, ikishafika you have to be paid. Amen. Kwa hiyo kadiri unavyomjua Mungu, kadiri unavyomfahamu Mungu, nataka nikwambie, Ayubu anasema ndivyo mema yatakavyokujilia. Kadiri unavyomjua Mungu, Mungu wako unavyomfahamu, kama wewe ni dada, unavyomfahamu, kama wewe ni kijana, unavyomfahamu pale ofisini, unavyomfahamu pale nyumbani, nataka nikwambie mema, hata kama yako Nairobi, yako Uganda, yako Marekani, yako popote pale, mashariki, magharibi, Mungu ataamuru yaje. Mungu ataamuru yaje. Mungu ataamuru yaje. Kwa sababu wewe unamjua, kwa sababu wewe unamfahamu, kwa sababu umemwamini, kwa sababu uteteleke. Nataka nikwambie, na uona mwaka ujao ni mwaka wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Kwa azimia na uwe na shauku ya kutaka kumjua huyu Mungu, kama vile ambavyo mtunga Zaburi alitamani kumjua, kama vile ambavyo Paulo mtume alitamani kumjua, kama vile ambavyo Mungu alimshawishi Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Mungu akamwambia Ibrahim, Ibrahim, mimi ni Mungu Mwenyezi. Mwanzo 17:1. Mwanzo 15:1 anasema mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kijana, unapokuwa na Mungu anakuwa ngao yako. Unapokuwa na Mungu anakuwa thawabu yako. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo omba shauku asubuhi ya leo ya kumjua Mungu. Sasa ni kwa namna gani kama una shauku, kama una kiu, kama una hamu na unasema nataka nimjue Mungu, nataka nimfahamu Mungu, huyu Mungu ambaye anazungumzwa, huyu Mungu nataka nimjue personal. Bwana asifiwe sana. Nataka nimjue. Unafanyeje? Hatua ya kwanza, kitabu kile cha Danieli sura ile ya 9. Kitabu kile cha Danieli katika sura ile ya 9. Kitabu kile cha Danieli katika sura ile ya 9 anasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Umedi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Mwambie mwenzako kusoma vitabu. Kwa kuvisoma vitabu na alifahamu. Pigia mstari ulioandikwa. Na alifahamu, alipata ufahamu. Understanding iliingia ndani mwake, alipata ufahamu. Na alifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Alipokuwa anasoma vitabu, alipokuwa anasoma vitabu, alipokuwa anasoma vitabu, wakati yuko Babeli anasoma, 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 anasema, ghafla Oh, nina shuhuda nyingi ujue. Nikianza kuzitoa hapa sijui mtastahimili. Haya, leo nikwambie kuna baraka nyingi zimesitirika kwenye neno la Mungu. Wewe ambao unasema natafuta mume, natafuta mke, natafuta mume, natafuta mke, soma. Fanya bidii katika kusoma Biblia. Soma vitabu. Mungu atafunua mpango wake alionao juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya familia ambayo Bwana amekupangia, imefichwa kwenye maandiko. Amen. Daniel katika kuvisoma vitabu, katika jambo ambalo tuna changamoto kama vijana, nawaambiaga vijana, kijana ambao unasoma sasa hivi, ni dhambi kupata division 4. Ni dhambi kupata 3. Ni dhambi kupata 2. Wewe ya kwako ni A. Hata usiposema amen. Kama wewe ni mtoto wa Mungu na unajijua Mungu ni baba yako na unajua Yesu ndio mwalimu alotoka kwa Mungu na upo darasani unasoma. Mimi mara nyingi na vijana wangu ukifika mtihani akija hivi anatabasamu. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu, ananiambia jinsi ambavyo amefaulu. Alafu nami natabasamu naambia, umefaulu vizuri lakini hiyo sio kiwango ambacho nilikuwa nataka. Biblia inasema mtakuwa juu wala sio chini. Mtakuwa vichwa wala sio mkia. Mkia unaweza ukakatwa mnyama akaendelea kuishi. Mkono unaweza kukatwa mtu akaendelea kuishi. Figo inaweza kutolewa moja, uhai ukaendelea. Lakini kichwa kikikatwa mtu hayupo tena. Bwana anasema ametuweka kwenye position ambazo ni vichwa. Ni vichwa. Sasa ili uweze kuwa kichwa hata katika elimu ya kawaida, fanya bidii katika kusoma. Acha uvivu kwenye masomo. Soma kwa bidii, soma vitabu, soma vitabu, soma vitabu. Nataka nikwambie unakwenda kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Danieli alianza kusoma vitabu. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi huu wa 12, nikikuuliza umefika wapi kwenye usomaji wa Biblia, inawezekana ile swali ikawa ni mjaribu kwako, kwamba kama kijana tunategemea kwa neema ya Mungu kwamba mwezi huu ndio unafunga ule ukurasa wa mwisho, angalau ile tunaita Bible survey reading, kule kusoma Biblia kama survey umepita. Kwa sababu kama tunataka tumfahamu Mungu, tumjue Mungu aliyetuumba anafananaje, ana nguvu za kiasi gani, ana uwezo gani, mwaminifu kiasi gani, anatupendaje, soma vitabu. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Lile neno ulimwengu unaondoa, unaweka jina lako. Amen. Fahamu Mungu anakupenda kwa kiasi gani. Kwenye Waefeso anasema kina kile na mapana na marefu ya upendo wake Mungu hayaelezeki. Kwa unaposoma vitabu, unaposoma maandiko, unaposoma Biblia, hiyo ni alama ya kwanza kuelekea kumjua Mungu wako. Amen. Lakini jambo la pili la hatua katika kumjua Mungu wetu tunaipata pia kwenye kitabu cha Danieli sura ile ya 6. Danieli sura ile ya 6 anasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wa maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli huyo alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi huyo Danieli alipata sifa bora kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Kuna vijana ambao mnafanya kazi hapa? Mbona mnanyosha mikono kama vile hamjiamini? Ikiwa wewe ni kijana na unafanya kazi pale ofisini, nyota yako hakuna kuififisha. Nyota ya Danieli ilikuwa inang'aa.
Inang'aa. Inang'aa. Anasema mfalme akawa anakusudia kwamba huyu mfanyakazi nataka niendelee kumpandisha awe juu kabisa. Unaenda kupanda juu. Nasema unaenda kupanda juu. Unakwenda kujishanua kwenye ofisi. Hadi kitu gani kilichomfanya Danieli aweze kustawi, aweze kufanikiwa pale Babeli kwenye ikulu ya mfalme Nebukadneza? Jambo la kwanza tunaona alikuwa anasoma. Amen. Yaani jambo la pili tunalipata kwenye mstari wa 10, anasema hata Danieli alipojua kwamba yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokifanya tokea hapo. Danieli alikuwa mwombaji. Danieli alikuwa na utaratibu wa kuomba asubuhi, kuomba mchana, kuomba jioni. Na alikuwa anaombea ofisini kwake. Bwana asifiwe sana. Anafika mapema ofisini, anaanza kupiga maombi ofisini. Kipindi kile cha chakula cha mchana kwa kawaida si masaa mawili. Ni saa 6 mpaka saa 8 bila shaka. Sehemu zingine ni saa 1. Hai, Danieli anatumia dakika 15 za chakula chake. Baada ya hapo fire kwenye maombi. Wakati wengine wanachukua mabegi wanaondoka nyumbani, Danieli anamalizia na maombi ofisini. Nataka nikwambie hatuna namna ya kujiconnect na Mungu isipokuwa kwa njia ya maombi. Kama hauombi, nataka nikwambie utasikia tu watu wanashuhudia, wanashuhudia, wanashuhudia. Unahitaji wewe mwenyewe binafsi kuomba. Mimi kama mchungaji nakuombea. Lakini unajua kuna wakati fulani nashindwa kulenga shabaha, nini hasa unakihitaji. Kwa namwombea Mungu mbariki yule, Mungu mkumbuke yule, Mungu mwangalie yule, Mungu. Na kuna baadhi ya mambo Mungu anaweza kana anashuhudia nikuombee. Yaani Yesu akamwambia Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Huyu mtu anamuona ni kipofu. Anataka ajue huyu mtu hitaji lake, ombi lake, kiu yake, shauku yake nini. Anasema niambie, sema unataka nikufanyie nini? Bartimayo anasema Bwana, nataka nipate kuona. Kwa sababu nikiona naenda kufanya kazi, nikiona naenda kufanya biashara, nikiona naenda kulima, nikiona kila kitu kimeondoka. Nataka nikwambie alipata kuona. Alipata kuona. Kwa pamoja na maombi ya wachungaji, pamoja na maombi ya watu wa Mungu, wewe personal, Mungu anataka isikie sauti yako. Amen. Anahitaji azungumze na wewe, aseme na wewe, akusikilize wewe. Wewe una ombi gani? Wewe una haja gani? Wewe una dua gani? Kwa hiyo hatua ya pili ambayo haikwepeki ya kumjua Mungu kupitia maombi. Kama ulikuwa huna ratiba ya maombi, tengeneza ratiba. Tengeneza ratiba kuanzia sasa hivi ya kuanza kuomba. Na especially wewe kama kijana. Amen. Kwa sababu kama humuombi Mungu, sasa Mungu unacommunicate naye kivipi? Unajadili naye kivipi? Unazungumza naye kivipi? Kwa unahitaji sio tu kusikia Mungu anavyotenda, unahitaji wewe mwenyewe Bwana Mungu, hebu niambie A B C D ya hili na hili na kuwa kuwaje. Amen. Mimi ambaye ni mchungaji, kuomba ndo kazi yangu. Wakati fulani nimefika pale Tanga, kuna changamoto fulani zinaendelea. Nikaenda mbele za Mungu kwenye maombi. Nimeomba, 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 nimeomba. Bwana akaanza kujibu yale maombi. Lakini sasa Mungu ananijibu mimi kwa sababu ya maombi yangu. Mimi najua huu ni ujumbe Mungu amenipa nikahubiri Jumapili. Kwa nakaa chini ili nianze kuuandaa. Vifungu vyote vinapotea. Natafuta sijioni. Maana yake nini? Kumbe Mungu Maisha yako, kuhusiana na kazi yako, kuhusiana na mapenzi ya Mungu, kwenye swala la ndoa, unahitaji kwenda wewe kwa Mungu na kuzungumza naye, kwa sababu mke wako yuko somewhere, mume wako yuko somewhere, kazi yako, uhitaji kumwonea wivu mtu. Muujiza wako ukija umeandikwa jina lako na sahani yako. Yaani ukianza hii ni ya fulani, pelekeni tu, hata kama kwa kijijini itakuja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tengeneza ratiba ya maombi. Mahali kama hapa kwenye faragha sio mahali pa kuzungumza zungumza, ni mahali pa maombi. Ni mahali pa kumwambia Mungu hakutaki. Kwa nini Mungu umenyamaza kimya? Kwa nini Mungu usinisaidie? Kwa nini Mungu nisishuhudie? Kwa nini Mungu sitende muujiza? Na Mungu atatenda muujiza kwa jina la Yesu. Na Mungu akitenda muujiza, mashetani na mapepo na majini yananyamaza. Amen. Nataka nikwambie, Mungu akitenda, hii mic inanifanyia uhuni. Mungu akitenda muujiza, nguvu za giza hazina chochote cha kufanya. Kwa hakikisha eneo la kwanza ni mtu wa kusoma. Soma vitabu. Tunapozungumzia vitabu, Agano la Kale, Agano Jipya. Amen. Kuna vitabu kwenye Biblia vingine ni vidogo sana, vina sura moja tu, ni ya kuvisoma na kuvimaliza. Lakini ajabu ni kwamba kuna vijana ambao hata kitabu kimoja kidogo kile cha Obadia hajamaliza. Na hata nikikwambia, hebu niambie, katika Agano la Kale kitabu ambacho kina mistari michache ni kitabu gani? Itakuwa ni mtihani kwako. Hebu kwenye Agano Jipya, kwenye Injili, niambie ambapo Bwana Yesu alilia machozi, mstari mfupi kuliko yote. Utakuwa ni mtihani. Yaani kama unataka kumjua Mungu, kuanzia kwenye kongamano hili, usomaji wako wa Biblia ubadilike. Kama unataka kumjua Mungu, kuanzia kwenye kongamano hili, maombi yako yabadilike. Ofisini tenga muda wa maombi, shuleni tenga muda wa maombi, kazini tenga muda wa maombi, kanisani ndio kabisa pameandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa. Wakati sisi tuko vijana, ilikuwa tukija kanisani tuna prayer party. Bwana, una mlima kama mimi twende tukaongoe kanisani. Una changamoto kama yangu ndio, twende tukaingoe kanisani. Kipindi cha ujana wetu sisi, ukija kanisani utakuta vijana wameshikana mikono wanaomba kwenye kona, wameshikana mikono wanaomba, wameshikana mikono wanaomba. Unapoona watu hapa sasa, sio kwamba tumeanza leo. Kwenye visiwa vya Zanzibar kipindi hicho hakuna hata mshirika, ndio tunakatisha. Tunaomba Mungu, Zanzibar tunaikanyaga, Zanzibar tunaikanyaga, Zanzibar tunaiteka, Zanzibar tunaiteka. Tunaomba leo mlipuko kule kule. Kwa lazima utengeneze muda. Unaweza ukakawia sana kupata muujiza wako ikiwa hujafika mahali pa kuchoka. Wana wa Israeli walikaa Misri miaka 430. Kwa nini walikaa miaka mingi kiasi kile? Walikuwa wameridhika kukaa Misri. Hadi kile kizazi walichotoka, walifika mahali wakachoka, wakasema hatuwezi kuendelea kukaa hapa milele, hatuwezi kuendelea kumtumikia Farao milele, hatuendelee na utumwa. Biblia inasema wakamlilia Mungu. Mimi binafsi wakati mwingine wa mchungaji ananipakulia chakula sahani imejaa, alafu namwambia punguza nusu yake. Sasa chakula wewe unachokula hicho, alafu ile nusu akipunguza, nampa vijiko viwili vitatu, sasa nimeshashiba. Anashangaa. Wakati fulani mshirika mwingine akasema, mchungaji, labda tukuwekee bili ya maziwa, tunataka mchungaji wetu unenepe nenepe. Lakini sasa nitanenepaje wakati mimi na vilio vinaendelea na mzigo unaendelea na changamoto ndani, najisikia kulia, najisikia kuomba, najisikia kufunga.
Kula. Wakati mwingine tunaenda kulala, mimi nimekaa sebuleni. Aidha nasoma Biblia au nafuatilia kitu fulani. Watu wanashangaa, mbona mchungaji hajalala? Usingizi umenipotea. Kuna mambo ambayo nayaombea. Kuna mambo ambayo nimekuwa mjamzito naye.
Unajua kwa wale ambao ni wajawazito, ushafikisha miezi 9. Anasema anytime naenda kujifungua, tumbo liko huko. Wakati wengine wanalala, wewe utashindwa kulala. Kwa sababu wakati wote mtoto anatoka. Sasa najua wakati wa watoto kuzaliwa sasa hivi. Nasema wakati wa miujiza kuzaliwa ni sasa hivi. Na inawezekana kwenye faragha hii nikajifungua mke wa mtu, nikajifungua mume wa mtu,
Nikajifungua kazi ya mtu, nikajifungua cheo cha mtu, nikajifungua
baraka ya mtu.
Itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tuwe wajawazito wa maombi. Mungu tenda muujiza. Mungu mwaka huu usinipite. Mungu mwezi huu usinipite. Nimeshawatangazia washirika kwamba mwezi huu wa 12 ni mwezi wa kuchanua.
Na ninamwambia Mungu nataka yule achanue.
Nataka nione maua ya mrozi. Nataka nione tabasamu. Nataka nione kazi mpya. Nataka nione cheo. Nataka nione anaoa. Nataka nione anaolewa. Nataka nione anatoa ushuhuda. Nimekuwa mjamzito ambaye nakaribia kujifungua
na kwenda kujifungua salama.
Sitajifungua kwa operation kwa jina la Yesu Kristo. Kwa lazima kuwe na maombi. Maombi ya bidii. Anasema maombi ya mtu mwenye haki yanafaa sana. Akiomba kwa bidii. Mahali kama hapa sio mahali pa kuzungumza. Mahali kama hapa ni mahali pa maombi. Unaposema hii ni saa ya kwenda mbele za Mungu kwenye maombi, unaanza maombi ya bidii na unamwambia Bwana, naomba utende muujiza, naomba uguse maisha yangu, naomba uguse familia, naomba uguse kazi yangu, naomba uguse ujana wangu, naomba Mungu nikumbuke, na Mungu atakukumbuka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna faida gani kwa kumjua Mungu? Muda tu unitoshe hapa. Lakini nataka nikwambie kumjua Mungu kuna faida kubwa. Daniel sura ya kwanza andika mstari wa 20 na Joshua 1:8. Kwenye Daniel 1:20 anasema hawa watu waliingia kwenye kozi fulani, kwenye masomo. Ulipokuja mtihani, walipokuja kufanya interview, walionekana bora zaidi mara 10. Bwana asifiwe sana. Unapomfahamu Mungu, unapomjua Mungu, inapofika saa ya kazi yako, saa ya biashara yako, saa ya kupewa muujiza wako, nataka nikwambie wa kukompiti na wewe hajazaliwa bado. Aidha useme amen, usiseme amen, ulishasema. Wakati muujiza wako unapofika, wa kukompiti na wewe hajazaliwa. Yaani ukitokea anasema ni huyu jamani, nani mwingine kama huyu? Farao akawaambia waganga na wachawi, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ndani mwake, mwenye roho ya miungu ndani mwake? Akamwambia Yusufu, kuanzia leo utakuwa mfungwa, kuanzia leo utakuwa bachelor, kuanzia leo unaenda kwenye usafiri, kuanzia leo unaenda kuwa kwenye nyumba nzuri, kuanzia leo Misri hawatainua mguu wala mdomo kwa kauli yako. Try to imagine. Hiyo ni hali ya kumjua Mungu. Mtu ambaye alikuwa mfungwa, mtumwa, ananyanyasika, anateseka, analaumiwa, anashutumiwa. Nataka nikwambie Mungu wake alimuinua above the sky, kiasi ambacho hata ndugu zake walipofika. Mimi naamini kama una ndugu yako mkapotezana miaka 10, ukimwona utamsahau. Kweli mdogo wako au dada yako au kaka yako mliozaliwa tumbo moja, baba mmoja, alafu mnapotezana miaka 10, alafu anatokea, huwezi kusema kwamba huyu ni kaka yangu, dada yangu namjua. Lakini nataka nikwambie the way Yusufu alivyoinuliwa, ndugu zake yani hawakumjua kabisa. Alipoambia kwamba mimi ndimi Yusufu, walitamani ardhi ipasuke wazame. Hawakuamini. Anawaambia, mnakumbuka zile ndoto nilizowaambia? Wakajikuta wameshapomoka, wameshasujudu mara kadhaa.
Ana utajiri wa kutosha. Nataka nikwambie zamu yako imefika. Zamu yako imefika. Baada ya kumjua Mungu utainuliwa. Utainuliwa kutoka kwenye matope. Utainuliwa kwenye kudharauliwa. Utainuliwa juu kwa jina la Yesu Kristo. Anasema kwenye kitabu cha Joshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno hayo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi kidogo. Kijana anasema ndipo utakapostawi sana. Lakini kasoma kwenye Biblia ya Kiingereza, hata wenye dhambi wanastawi, hata waovu wanastawi, lakini anazungumzia good success, mafanikio bora, mme bora, mke bora, kazi bora, hela bora. Kuna watu wana hela hawalali kwenye godoro. Ameshapewa wewe utakuwa na hela lakini lala kwenye jambo maisha yako yote. Sasa hiyo nani hela? Mungu akikupa hela unaenjoy. Mungu akikupa mume unamfurahia. Mungu akikupa mke unamfurahia. Mungu akikupa kazi unaifurahia. Mungu akikupa elimu unaifurahia. Hayo ni matokeo ya kumjua Mungu. Haya sivyo tu, andika maandiko haya. Kitabu kile cha Luka sura ya 2 mstari wa 52 anazungumzia pale favor. Sema favor. Sio fedha, favor. Huyo alikuwa ni Yesu. Anakuwa, anaongezeka hekima, anaongezeka maarifa, anaongezeka neema. Anasema akapata kibali. Sema kibali. Mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mungu akikuinua hata wachawi. Nakumbuka siku moja pale Tanga palikuwa na mradi fulani na usimamia, na nimeenda kwenye kile kijiji na nikamwambia wanakijiji tunataka tujenge chuo hapa, tunahitaji ardhi. Tukazungumza tukamaliza, tukawekeana makubaliano, tukataka kuwajengea ofisi kwanza. Baada ya kumaliza yale majadiliano, nikamwambia nionyesheni site tuwajengee ofisi. Wakaenda kutuonyesha. Walipotuonyesha ile site, kuna kikundi cha watu wakaenda akasema, ili kanisa huyu mchungaji anasemaje? Anataka ajenge ofisi hapa kijijini. Haitawezekana. Wakasema haitojengwa. Wakaenda pale kwenye eneo la site wakawanga. Walipomaliza kuwanga, tukapeleka matofali, tukapeleka mawe, tukaanza ujenzi. Tulipoweka msingi, wakaja wakawanga kwenye msingi, kwenye jambo. Walipomaliza, tukaja na matofali na simenti na kila kitu, tukajenga kwenye linta. Tulipofika kwenye linta, wakaitana vijiji vitatu. Wakaja kuwanga pale kwenye lile boma. Mmoja akasema, sasa wakija kupaua hii nyumba, mimi nitaenda kumwoa mama wangu. Huyu mganga akasema, huyo mchawi. Walipomaliza, siku iliyofuata nikaingia pale na mbao na mafundi na mabati na kila kitu, nikamwambia fundi uondoke hapa kumaliza hii nyumba. Wakamaliza kuipaua. Nilipoenda, huyu baba akaja kunilaki. Akaniambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia amen. Akaniangalia hivi, akaniambia Yesu asifiwe sana. Nikamwambia amen. Akanipiga hivi tena, Yesu asifiwe sana. Nikasema amen. Sasa mimi nikajua yule baba amehamasika kwa sababu nimewajengea ofisi, kwa amefurahi. Aliponiacha kundi la watu wakanifuata. Wakaniambia, mchungaji, yule mzee alikuwa anakuambia. Nikamwambia ameniambia Yesu asifiwe sana mara tatu. Wakasema, mchungaji, yule baba ndo halo hapa kwamba ofisi ikipauliwa naenda kumuoa mama yake. Nikamwambia sasa ndio ishapauliwa, aende sasa katekeleze. Bwana asifiwe sana. Ile ofisi ikaisha, wakaanza kufanyia kazi. Walikuwa wanafanyia kazi usiku, malori ya mchanga, malori ya mawe, malori ya kokoto yanamwaga huko. Wakanipigia simu sasa, mchungaji, ofisi uliyotujengea haikaliki.
Nikamwambia ngoja nije, nikaenda. Wakaniambia mchungaji, huwezi kuamini, matipa mafuso yanamwaga mawe huko juu, yanamwaga kokoto, yanamwaga michanga. Nikamwambia mafuso huko mafuso ya aina gani apandia wapi? Nikaenda nikazunguka lile eneo, nikasema baba, kama kuna matipa ya kiroho, mafuso ya kiroho, yale yanamwaga kokoto huko juu, kwa jina la Yesu Kristo, Biblia inasema tutakalolifunga duniani na mbinguni limefunga. Nafunga hayo matipa yasipande tena. Nikaondoka, mpaka leo hakuna matipa. Sasa wakahamishia pita kwenye lile eneo letu la mradi. Baada ya kumaliza ofisi yao nikapotea kidogo na shughuli zingine kwa sababu na mambo mengi. Sasa nikapigiwa simu haraka na mkuu mmoja kule kijiji. Anambia mchungaji, njoo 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 kijijini. Nikamwambia kuna nini sasa? Njoo mchungaji, hali ni mbaya. Kuna nini huko? Njoo tukupeleke kwa fundi. Nikamwambia fundi gani? Wa bomba, wa maji, wa umeme. Sasa fundi mchungaji njoo. Ikabidi niende kule kijijini. Nilipoenda wakaniambia mchungaji, yani hali ni mbaya. Kule kwenye eneo letu la shamba watu wanazika kondoo, watu wanazika mbuzi, watu wanazika ng'ombe, mabata yanazikwa. Tena wakizika anasema kadiri huyu kondoo atakapokuwa anaoza, kadiri huyu mnyama atakapokuwa anaoza, na huu mlazi uoze hivyo hivyo. Kwa sababu mchungaji, tumeona tukuite ili tukupeleke kwa fundi. Sasa nikamwambia mimi mafundi sitakuja nao kutoka mjini. Hata mafundi wa kujenga mchungaji, fundi aje agangue. Nikasema aha, ndio mafundi mnao majaza. Hey! Kaza, mimi sinaye Yesu. Nikaenda kule shamba. Nikaenda kufanya maombi. Baada ya kumaliza maombi, tukatengeneza njia. Mafuso akaanza kupeleka mawe kule. Na kokoto na mchanga na matofali, tukajenga ofisi yetu moja. Wakati wa kupaua, mafundi walipoenda walirudi mbio. Wakasema mchungaji, kule hakukaliki, kuna manyau, kuna mbwa wanabweka, wanataka kutung'ata. Nikaenda kule shambani. Nilipofika lile eneo nikakosa, huku shambani mbwa anatoka wapi? Huku shambani nyau wanaonyaunyau anatokea wapi? Wanaambia Mungu, kama kuna nyau yoyote au mbwa, mwenyewe ndio nimeshakuja sasa. Anyaue nimsikie, abweke nimsikie. Siku hiyo hakuna nyau alikuja wala mbwa. Kwa tukakesha kule, asubuhi nafika mafuta anasema jamani, walioka tena nyau. Yaani wananyaua kama watu. Nikamwambia nyinyi malizeni nyumba, wakamaliza ile ofisi ikakamilika. Mpaka leo kazi inaendelea. Nasema mpaka leo kazi inaendelea. Na niliwaambia waganga na wachawi, nimekuja Tanga siondoki. Tutabanana hapa hapa. Aidha muondoke au muokoke. Tukawa tumepata eneo lingine la kanisa kwa ajili ya kujenga kanisa. Tukajenga jengo dogo tukaanza kusalia. Karibu hivi. Kipindi tuko wachache, mimi nafanya mkesha Ijumaa, mama mchungaji Ijumaa nyingine. Tukakuta kuna baba mmoja ameinua bendera yake nyekundu. Majirani wakasema, mchungaji, unaona ile bendera? Tukasema ndio. Sasa yule mzee kaweka bendera anasema ama zenu ama zake. Nikamwambia ama za kwake, za kwetu hamna. Tukaanza kuomba, tunakesha. Mimi nakesha peke yangu, wanaume hamna kipindi hicho. Mama mchungaji wako wawili. Siku moja wameenda kuomba, walitoka mbio. Yamekuja majitu hayatambui, afu kanisa halina milango wala madirisha. Hata sakafu hamna. Lakini wakasalimika usiku ule. Mimi nilivyoenda nikasema, Mungu, sisi tumekuja hapa kuomba. Mbingu ni mali yako, ardhi ni mali yako. Kinachowasumbua hata mke wangu anashindwa kuomba, marufuku. Yaani nikakemea angani kama mwenda wazimu. Tinga tinga lilitokea jiji. Likaja kwenye kile kibanda likaviponda ponda vyote. Na kile kibanda chenye bendera nyekundu. Kwa hiyo hata waliokuwa wanakaa majirani kwenye ile eneo ikabidi wafukuzwe. Na yule mganga naye akatoweka. Sisi tukaendelea kukaa kwenye kibanda. Anasema kwenye Joshua, popote ambapo mtakanyaga kwa miguu yenu nimewapa. Hakutakuwa na mchawi, hakutakuwa na mwanga, tutafanikiwa kwa jina la Yesu. Na kwenye kongamano hili tunakwenda kuitamalaki nchi. Nasema kwenye kongamano hili tunakwenda kuitamalaki nchi kwa jina la Yesu Kristo. Andika hivi vifungu kabla tujaenda kuomba.
Andika kwenye Wafilipi 4:19. Andika kwenye Zaburi ya 91 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Andika kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Andika Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza na Danieli sura ya 12 mstari wa 3. Nimezungumzia kwa habari ya mafanikio, nimezungumzia kwa habari ya kupata favor. Jambo la nne, kupata ulinzi wa kimungu dhidi ya maadui, Zaburi ya 91 tutasoma. Lakini kupata matoleo ya aina mbalimbali ni faida ya kumjua Mungu, lakini kuinuliwa, promotion, Danieli 3:5 tutasoma. Lakini pia nguvu za kufanya mambo makubwa tumeshasoma Danieli 11:32, lakini pia nafasi kwenye ufalme wa Mungu, Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza na mwisho Danieli 12:3, utang'aa kama nyota milele. Nataka nikwambie unaenda kuanza kung'aa kabla hata tujavuka 2020. Tukimaliza hili kongamano utaanza kung'aa. Kama kuna mtu alikuwekea X kwamba usiolewe, utaolewa. Kama kuna mtu alikuandikia kwamba utaoa, utaoa kwa jina la Yesu. Na pale ndipo nataka tusimame. Hebu nenda kamuombe Mungu kama mtu ambaye unasema shetani, hebu achana na mimi. Achana na mimi kabisa. Mimi ni mtoto wa mfalme, mimi nimekombolewa, mimi nimeokolewa, ninaye Mungu aliye hai. Jina lake anaitwa Niko, anaitwa Jehova Jire, anaitwa Jehova Nisi, anaitwa Jehova Adonai, anaitwa Jehova Shalom. Yeye ni Mungu aliyekuwako, yeye ni Mungu ambaye yupo, yeye jana na leo na hata milele. Ananipenda huyu Mungu, ananijali huyu Mungu, ana mipango na maisha yangu, ana makusudi na maisha yangu. Nenda mbele za Bwana, zungumza na Bwana, mwambie Bwana, it is enough, inatosha sasa. Nilivyonyanyasika, nilivyoteseka, nilivyoonewa, nilivyokandamizwa, Bwana niinue, Bwana nishike mkono, Bwana nipandishe. Na Bwana anakwenda kukupandisha kwa jina la Yesu Kristo. Hebu zungumza na Bwana. Hebu sema na Mungu wako. Mwambie Mungu wako, mweleze Mungu wako habari ya maisha yako, habari ya kazi yako, habari ya ujana wako, habari ya masomo yako, habari ya elimu yako, habari ya biashara yako, habari ya kazi yako,